Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea katika sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi huu, vijana na makundi mbalimbali wilayani Kilosa wameendelea kuhamasishwa juu ya umuhimu wa kushiriki katika zoezi hilo litakaloweza kusaidia serikali kuweka migawanyo ya huduma mbalimbali kutokana na utambuzi wa idadi ya watu wake. Akifafanua umuhimu wa zoezi la sensa katika sikukuu maalum ya vijana iliyofanyika katika Dayosisi ya Morogoro Anglikana, Parishi ya Manzese Kilosa, Kanisa la Mtakatifu Mariam, mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi amewataka vijana katika makundi mbalimbali kutopuuza zoezi hilo na kuepukana na mila na imani potofu zitakazoathiri ufanisi wa zoezi hilo.
Sensa ni muhimu sana. Idadi ya watu ndio inayoifanya serikali ijue kiasi gani cha fedha na huduma ipeleke katika eneo husika. Serikali inagawa fedha kwa kuangalia idadi ya watu. Idadi ya watu isipokuwa imefahamika vizuri, mtapata mgao mdogo. Idadi ya watu ikifahamika vizuri, mtapewa huduma zinazostahili. Nawasihi sana watu wote wa jimbo la Kilosa, tarehe 23 tujitokeze kwa wingi katika sensa ili tuweze kuhesabiwa sisi wenyewe na makazi yetu. Tusipuuze swala la sensa. Mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu akinijalia pumzi siku hiyo tarehe 23 nitahesabiwa Manzese, kata ya Mkwatani, jimbo la Kilosa, wilaya ya Kilosa.
Halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tumefanya hamasa katika vijiji vyote. Wananchi wameelimishwa umuhimu wa kujihesabu, wa kujitokeza kuhesabiwa ili serikali iweze kupanga mipango kulingana na idadi yao. Na tumehamasisha sana kwa wananchi wa wilaya ya Kilosa kwamba wilaya ya Kilosa tunakosa fursa nyingi na tunaletewa pesa chache kwa vile watu hawajitokeze.
Aidha, katika sikukuu hiyo maalum ya vijana katika parishi ya Manzese Kilosa yenye lengo la kuwaunganisha vijana wajasiriamali pamoja na kuonyesha bidhaa mbalimbali, waumini wa kanisa hilo hawakusita kuonyesha umuhimu katika ushiriki wa zoezi la sensa ya watu na makazi.
Natoa wito kwamba kwa watu wale wenye imani za kishirikina ambao wanaona kwamba labda watu wakija kuhesabu kwenye hili swala zima la sensa kwamba wanajua labda inaweza ikatokea kwamba wenye imani za kishirikina, nipende kusema kwamba wasiwe na imani hizo, kwa sababu swala la sensa ni swala muhimu na kila nchi huwa wanafanya hilo jambo. Kwa hiyo katika nchi yetu ya Tanzania mimi naona watu wenye imani potofu wasifikirie hayo, tujitokeze kwa wingi ili tupate kuhesabiwa, pia nchi yetu iweze kujua kwamba katika taifa letu kuna watu wangapi.
Tupo hapa kwa sababu ya tukio la sikukuu ya vijana, tukio ambalo kwa dayosisi yetu ya Morogoro kanisa la Anglikana huwa linafanyika kila mwaka hasa kwa mwezi wa saba. Kwa hiyo tukio hili kwa tarehe hii ya leo lilazimishwa takriban dayosisi nzima. Kwa vijana wao tumeweka pamoja wote, tumewatambua kwa makundi yao ili waweze kuja kuonyesha bidhaa zao, lakini pia kuwasimamia, kwa sababu kuna wengine wana uwezo wa kufanya vitu lakini uwezo wa kuja kuonyesha hawana. Sensa sisi kama Wakristo au kama vijana, sensa si dhambi. Alichosema mgeni rasmi Mheshimiwa Profesa Kabudi, si dhambi. Hata kwenye vitabu vyetu vimeandikwa kwamba Musa aliruhusiwa kwamba wahesabiwe. Kwa na sisi pia tunatumia fursa hizi za vijana kwa makundi yao. Kwa kipindi ambacho wao wanakutana, ni lazima tuweke hili swala la sensa kipaumbele. Ndio maana hata sisi kwenye matangazo ya kanisa kila wakati tunawakumbusha watu kwamba waende kuhesabiwa ile tarehe pangwa, tarehe 23 ya mwezi wa 8.
Jimmy Mengere, Channel 10, Morogoro.